Naitwa Rosalynn Mworia, ni mkurugenzi wa mahusiano na uhusiano hapa Vodacom Tanzania. Siku ya leo tunapenda kutangaza rasmi kwamba muda wa kununua hisa za Vodacom sasa umeongezwa kuanzia leo hadi kufikia mwezi wa 5 tarehe 11. Hii imetokana na maombi mengi katika ununuzi wa hisa katika kipindi cha wiki mbili za mwisho. Kama ambavyo mlikuwa mnajua, leo tarehe 19 ndio ilikuwa siku ya mwisho ya ununuzi wa hisa hizi, lakini katika wiki mbili zilizopita tumeona, haswa wiki hii ya mwisho, tumeona kwamba kulikuwa na ongezeko la maombi ya kununua hisa hizi. Kumekuwa na mazungumzo ya kina kati ya serikali na sisi Vodacom, lakini pia pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii yanayohitaji kuwekeza katika kununua hisa, wakiwemo wabunge, makundi ya watumishi wa kada mbalimbali za serikali, maofisa wa vyama vya ushirika kutoka kona mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, pamoja na makundi mengi. Wote hawa wamejitokeza katika kipindi hiki cha kuelekea ukingoni kuwasilisha maombi ya kupata idhini, na kwa vile sisi tumeweza kuongea nao na kuwaelewa katika kukidhi haja zao za kupata hisa hizi mwishoni, tukatoa mapendekezo yetu CMSA, ambayo ni mamlaka ya soko la mitaji na dhamana, kuwaomba kuongeza muda ili kuweza kukaribisha yale maombi ambayo yametokana na dakika za mwisho. Kwa hiyo kuongezeka kwa muda wa mwisho wa kununua hisa kutawezesha hawa wanaohitaji kununua hisa na makundi binafsi na taasisi zilizoomba muda uongezwe ili waweze kushiriki kiukamilifu katika mchakato huu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza katika kile kipindi cha awali, na tunawakaribisha ambao hawajanunua hisa hizi kuchangamkia fursa hii ili katika kipindi cha muda huu ambao umeongezwa na wenyewe pia waweze kukamilisha miamala yao. Mwisho kabisa, ningependa kuwajulisha umma kuwa mgawanyo na mchanganuo wa umiliki wa hisa unapendekezwa kufanyika mwezi Mei tarehe 19 na kuendelea kabla ya kumaliza mchakato mzima wa kujisajili Vodacom kujisajili katika soko la hisa ambao umepangwa na kampuni ya CMSA kufanyika tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2017. Kwa hiyo karibuni sana, muda wetu umeongezwa kwa wiki 3. Ni muda ambao sio mfupi, ni mfupi, lakini kama tukiutumia kiukamilifu kabisa utatuwezesha kuchangamkia fursa hii kwa ukamilifu. Msisubiri mpaka dakika ya mwisho kama ambavyo tumeona kipindi hiki cha mwanzo. Muanze sasa hivi katika wiki hizi 3 zilizobaki mapema, kuanzia wiki hii kwenda wiki ijayo, wote muweze kununua hisa zenu. Namba ya kununua hisa kupitia katika simu yako ya mkononi ni nyota 150 nyota 36 alama ya reli. Ukifika pale unaweza ukaenda kufuata hatua kwa hatua, ukaingiza details zako na mtu akaweza kabisa kununua hisa kutoka katika akaunti yake ya M-Pesa au mtandao mwingine wowote wa pesa. Karibuni sana.